Last week I talked about children obeying their parents
Wiki iliyopita nilizungumzia kuhusu watoto kutii wazazi wao
and the need for us as parents to demand respect and obedience from our children.
na kuhitajika kwetu kwamba tuhitaji heshima kutoka kwa watoto wetu.
We cannot allow our children just to live the way they want to live.
Hatuwezi ruhusu watoto wetu waishi jinsi wanataka.
I am a father and I need to be respected as such.
Mimi ni baba na nahitaji kuheshimika kama hivyo.
You have the right to be respected by your children.
Una haki ya kuheshimiwa na watoto wako.
But you have also the responsibility to demand that respect for your children.
Una hilo jukumu pia la kuhitaji hiyo heshima kutoka kwa watoto wako,
Because if you do not demand that respect,
kwa sababu usipoitisha hiyo heshima,
those children will grow up thinking that it is not necessary to respect people.
hao watoto watakuwa wakiona ya kwamba si muhimu kuheshimu watu,
And they may land in places where you do not want them to land in.
na wanaweza wakaangukia mahali ambapo hungetaka waangukie.
The Swahili saying, asiyefunzwa na mamaye, anafunzwa na ulimwengu. We have a responsibility to start putting our foot down.
Tuna jukumu la kuweka mguu wetu chini.
We have a responsibility to help our young people to know how to manage time.
Tuna jukumu la kuwafanya vijana wakaweze kujukumika kwa wakati,
So that when church begins at 9, we have a responsibility to make sure that they're in church at 9.
ili kwamba kanisa linapoanza saa 3 inatakikana vijana wawe kanisani saa 3.
So, children, obey your parents was our theme last week.
Watoto watiini wazazi wenu ndio ilikuwa ni aya yetu ama ni kifungu chetu cha wiki iliyopita.
But you can also say the theme was parents be obeyed by your children.
Na tunaweza kusema ya kwamba kichwa kingine ni watoto, yaani wazazi muheshimiwe na watoto wenu.
And today I want to take you to Titus chapter 2.
Na leo nataka niipeleke kwa kitabu cha Tito sura ya 2.
Before I come to chapter 2 verse 1, let me begin from verse 11.
Kabla nije Tito 2:1, wacha nianze mstari wa 11.
Now, for those who do not know,
Kwa wale ambao hatujui,
this church has two names.
ili kanisa lina majina mawili.
The first name is Liberty Christian Church.
Jina la kwanza ni Liberty Christian Church.
It's a name that I believe was deposited in my heart by God.
Ni jina ambalo naamini liliwekwa ndani ya moyo wangu na Mungu.
It represents what I believe
Inashikilia kile naamini,
to bring liberation and freedom to God's people.
kuleta uhuru kwa watu wa Mungu.
But unfortunately, Liberty Christian Church as an organization is already registered by another church in Nairobi.
Na kwa bahati mbaya hiyo Liberty Christian Church kama organization ama kama kundi imetayari ishatumika kuregister huduma nyingine.
And so we are probably using it illegally,
Kwa sasa tunaitumia hilo jina kimakosa,
because somebody might say we are using their name to benefit ourselves.
kwa sababu mtu mwingine anaweza fikiria kwamba tunatumia jina lake kujinufaisha.
If we are a bigger church, we will have received notices by now from that church.
Kama tungekuwa kanisa kubwa, tungekuwa tushapokea tayari nakala za maandishi ama malalamishi kutoka kwa hilo shirika.
But chances is they don't even know we exist.
La kushangaza ni kwamba inawezekana hata hawajui kwamba tupo.
And so we met this guy called Mwale a few years ago.
So tukakutana na huyu mtu anaitwa Mwale miaka michache iliyopita,
And for reasons that will take a lot of time to elaborate, we fell in love with his ministry.
na kwa sababu ambazo zitachukua muda kuzieleza, tulipenda huduma yake.
And so we first affiliated with Grace Covenant Church. Not joined, affiliated with Grace Covenant Church.
Kwanza tulichukua makaratasi yake ama my Lord, tulichukua makaratasi yale ya kujificha ndani ya hiyo huduma.
So we started working under the umbrella of Grace Covenant Church.
Kwa hivyo tukaanza kufanya kazi chini ya mwavuli wa Grace,
But slowly by slowly, we started getting swallowed in Grace Covenant Church.
lakini polepole tukaanza kumezwa na hilo shirika la Grace Covenant.
To a point where your pastor is now the Secretary General, the second most powerful person in the ministry.
Kwa kiwango kikubwa mchungaji wetu hapa ndiye ambaye ni mwandishi katika hilo shirika na ni cheo cha juu sana.
And so we are negotiating, transitioning fully into Grace Covenant Church.
Kwa hivyo tunaongea kujiingiza kamili katika shirika la Grace.
We have a desire to retain the word liberty somewhere,
Tuna tamanio ya kuhifadhi jina Liberty mahali,
so it will not be lost entirely.
kwa hivyo halitapotea kabisa.
Why am I saying that?
Kwa nini nasema hivi?
In Grace Covenant Church,
Shirika la Grace Covenant ama
Titus 2:11 is the theme verse.
Tito 2:11 ndicho kifungu ambacho kimesisitizwa hapa,
The way we usually use John 8:32.
kama vile tunavyotumia Yohana 8:32.
They use Timothy 2:11 and 12 as their theme verse.
Wao wanatumia Tito 2:11 kama msingi wao.
For the grace of God has appeared. For the grace of God has appeared, bringing salvation to all men,
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
teaching us to say no to ungodliness in this, teaching us to say no
nayo yatufundisha kukataa
and worldly desires and to live sensibly, righteously, and godly in this present age.
ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Grace is a very important word in not just Grace Covenant Church, but in the Christian language in this era.
Neno neema ni neno la msingi sana katika huduma ya Grace Covenant, na si hivyo tu ila kwa maisha ya Kikristo pia.
You will notice there's a lot of churches that are coming up that are using the word grace as their name.
Tunaona ya kwamba makanisa mengi yanachipuka ambayo yanatumia jina neema.
Why is grace so important?
Kwa nini neema ni ya muhimu?
Grace is important because
Neema ni ya muhimu kwa sababu kuna hii imani
there is this belief that we are in an era,
ya kwamba tuko katika
we are in a dispensation
enzi fulani
where grace is the way to approach God.
ambayo neema ndiyo njia ya pekee ya kumkaribia Mungu.
Those who will find the time to attend Bible school,
Wale ambao watapata nafasi kushiriki chuo cha Biblia
they'll be taught on something we call the dispensations.
watafundishwa kitu kinachohusu nyakati,
That is, God has dealt with people differently in different times.
kwamba Mungu ameshughulika na watu kitofauti katika nyakati tofauti,
Just like in the time a human being is alive, there are certain principles that work with that person as they change in age.
ya kwamba wakati mtu anapokuwa hai kuna vitu vinafanya kazi na mtu huyo kadri miaka yake inavyoongezeka.
You don't deal with a child the same way you deal with an adult.
Huwezi kushughulikia mtoto mdogo kama vile unavyoshughulikia mtu mzima.
There are about seven or eight dispensations.
Kuna nyakati kama 7 hivi.
So let me tell you just in brief what they are.
Wacha niwaambie kwa ufupi yalivyo.
The first dispensation is called the dispensation of innocence.
Ile kiwango cha kwanza ni kile kiwango cha watu ambao hawana hatia, innocence, wasio na hatia.
The dispensation of innocence.
Kiwango ama majira ya watu wasio na hatia.
This is a time where Adam lived.
Hii ni kipindi ambacho Adam aliishi.
There was no wrong and no right.
Hakukuwa na kitu kibaya wala kitu kizuri.
They were living in the Garden of Eden.
Waliishi katika lile shamba la Edeni,
They did not know good and evil.
hawakujua baya wala zuri.
They just were living.
Walikuwa wanaishi tu.
And I can tell you, this young man that is being carried here is living in a time of innocence.
Huyu kijana ambaye tuliko naye hapa anaishi katika hicho kiwango, majira ya kutokuwa na hatia.
That's why they can undress anywhere.
Ndio maana wanaweza wakavua nguo popote,
Because to them, it's not, there's nothing wrong about it.
kwa sababu kwa wao si shida.
I actually agree with them to some degree.
Na pia nakubaliana nao kwa kiwango fulani.
What exactly are we trying to hide?
Ni kitu gani ambacho tunajaribu kuficha?
We know what is inside there.
Tunajua ni nini iko hapo ndani, ama hujui?
Or don't you? So you know.
Si unajua,
But we try to hide.
lakini tunajaribu kuficha.
Okay, I'll not go deep to that.
Sitaenda ndani. Kwa hiyo
The second is conscious. Dhamira.
kingine ni dhamira.
After they sinned,
Wakati walipofanya dhambi,
the innocence was not there anymore.
ile kutokuwa na hatia ukaondoka, wakajua mema na mabaya.
They knew good and evil. So how did they live according to God's law, God's will?
Waliishije kulingana na mapenzi ya Mungu?
They depended on their own conscience.
Waliweza kutegemea dhamira zao wenyewe.
It is what you believed and thought was right, then it became right.
Ile ambacho ulifikiria kwamba kiko sawa ndicho kilikuwa kinakuwa sawa.
Cain lived in that era.
Kaini alikaishi katika majira hayo.
They were not told to sacrifice,
Hawakuambiwa watoe sadaka,
but his conscience moved him to sacrifice.
lakini dhamira yake ikamsukuma kutoa sadaka.
But then suddenly that also went bust.
Hiyo pia ikapita.
And then Noah came in what we call the dispensation of government.
Noa akaja katika majira ya serikali.
That is when now people started getting organized in terms of governments.
Hapo ndipo watu wanaanza sasa kuwa na mipangilio juu ya serikali.
And then Abraham lived in a time we call the dispensation of promise.
Alafu Abrahamu naye akaja kuishi majira ya ahadi.
After promise, we had the dispensation that is known more than any other,
Baada ya ahadi tukawa na majira ambayo yanajulikana kwa,
that's the dispensation of the law,
ikawa ni majira ya sheria.
where you have a law,
Wakati ambapo tulikuwa na sheria,
you obey the law, you get rewarded,
utii sheria upate thawabu,
and then you disobey it, you get punished.
na ukaweze kukosa kuitii uadhibiwe.
After the dispensation of the law,
Baada ya majira ya sheria,
then we come in with the dispensation of grace.
sasa tunakuja na majira ya neema.
What is the dispensation of grace?
Majira ya neema ni nini?
The dispensation of grace is defined as that time when men will receive salvation from God
Majira ya neema ni ule wakati ambapo mwanadamu angepata wokovu kutoka kwa Mungu
based on what God has done
kulingana na vile Mungu alivyofanya
and nothing of their own self.
na si kupitia kwa juhudi zao zozote zile.
Patie maji ya kunywa yule. Kunywa maji yule. Grace is when you receive unmerited favor.
Neema ni wakati ambapo unapata rehema zisizokuwa na kipimo.
Let me ask you,
Ndio, acha nikuulize.
do you think you're going to heaven because you do the right thing?
Je, unafikiri unaenda mbinguni kwa sababu unafanya kilicho cha sawa?
Do you think you're going to heaven because you don't sin?
Je, unafikiria kwamba unaenda mbinguni kwa sababu hufanyi dhambi?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Everybody is going to heaven by grace.
Kila mtu anaenda mbinguni kwa neema.
I was asking a certain pastor the other day
Nilikuwa nauliza mchungaji fulani hiyo siku nyingine,
who believes that people who sin go to hell.
aliyeamini ya kwamba wanaofanya dhambi wanaenda jehanamu.
Christians who sin go to hell. That's what he believes.
Wakristo wanaofanya dhambi wanaenda jehanamu, hivyo ndivyo anaamini.
I asked her, do you sin?
Nikamuuliza, je, wewe unafanya dhambi?
And she said yes.
Akasema ndio.
So I said, are you going to heaven?
So nikamuuliza, unaenda mbinguni?
She said yes. Are you assured that you're going to heaven?
Akaniambia ndio. Je, una uhakika unaenda mbinguni?
She said yes. Then why are you telling other people that they are going to hell if they sin?
Akasema ndio. Mbona unaambia watu wengine kwamba wataenda jehanamu wakifanya dhambi?
Why don't you want to tell these young people that irrespective of what you do, you are still going to heaven?
Mbona usiwaambie hawa watu ya kwamba haijalishi unafanya nini utaenda mbinguni?
Is it true that it doesn't matter what we do, as long as you believe in Jesus Christ, you will still go to heaven?
Je, ni kweli ya kwamba haijalishi unafanya nini, bora unamwamini Yesu utaenda mbinguni?
The answer is yes.
Jibu ni ndio.
I know in your mind you're thinking, so does that mean then we can do everything you want and we will be going to heaven?
Kwa akili yako unafikiria, je, tunafanya kitu chochote tunataka ili maana tutaenda mbinguni?
That's a second level of the discussion.
Hayo ni kiwango cha pili cha mazungumzo.
But if you say no to my first question,
Unaposema la kwa swali langu la kwanza,
then you are the first person that is not going to heaven.
kwa hivyo wewe ni mtu wa kwanza ambaye huendi mbinguni, kwa sababu sote tunafanya dhambi,
Because we all sin. We all fall in error in one way or the other.
wengine tunaangukia makosa.
Grace is the teaching that God has given us salvation without merit.
Neema ni mafundisho ya kuwa Mungu ametupatia wokovu kwa sababu ya kibali.
So when we say that people accuse us of allowing people to sin,
Wakati tunasema kwamba tunaruhusu watu watuhukumu kwa sababu tunawaruhusu watu wafanye dhambi,
they say, how can you say that it doesn't matter what you do? God has saved you and you are going to heaven.
wanasema utasemaje kwamba haijalishi unafanya nini bado utaenda mbinguni?
Titus 2:11. Titus 2:11.
Tito 2:11.
For the grace of God has appeared to all men,
Na neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote,
bringing salvation.
nayo Inayoleta wokovu.
So the first thing is that the grace of God has brought salvation.
Jambo la kwanza ni kwamba neema ya Mungu imeleta wokovu.
We are saved by grace through faith.
Tunaokolewa kwa neema kupitia imani.
I was talking to a friend of mine the other day,
Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu hiyo siku nyingine,
and we were talking about these matters of grace.
na tulikuwa tunaongea kuhusu mambo haya ya neema.
And I said, there's a popular video that is running around on social media
Kuna video fulani ambayo inatembea katika mtandao
of a preacher who's talking about how the thief on the cross made it to heaven.
inachozungumzia kuhusu yule mwizi pale msalabani alivyoingia mbinguni.
You remember that thief who said, please remember me when you get to paradise.
Unakumbuka yule mwizi aliyemwambia Yesu, nikumbuke utakaporudi katika ufalme wako.
So somebody is picturing how things look like when he got to heaven.
Mtu anapiga picha kulingana na vile vitu ambavyo vinafanyika wakati mtu anapoenda mbinguni.
So he said when this guy got to heaven,
Kwa hivyo akasema huyu mtu alivyoenda mbinguni,
the angel that is standing on the door
yule wa malaika aliyekuwa amesimama mlangoni
asked him, oh, so you have come. Are you qualified to get in?
akamuuliza, je, umefika? Je, unastahili kuingia?
Before he answered, he said, are you saved?
Kabla ya jibu akaulizwa, wewe umeokoka?
The man said, saved? What is that?
Yule mtu akauliza, kuokoka hiyo ni nini?
I said, okay, have you been forgiven of your sins?
Je, umesamehewa dhambi zako?
The man looked surprised and wondered, I don't know.
Yule mtu anashangaa, anasema mimi hata sijui.
So the angel on the door gets more confused.
Alafu yule malaika anachanganyikiwa zaidi.
He says, okay. Do you understand the doctrine of justification by faith?
Je, unaamini mafundisho ya utakaso kwa imani?
The thief said, I've never heard about that.
Mimi hata sijawahi sikia habari hiyo.
At that point, the angel is confused. And so he says, let me call my supervisor.
So yule malaika anachanganyikiwa na anasema, hebu ngoja niite mkubwa wangu.
So the supervisor angel comes and says, okay, let's begin with the simple matters. Were you baptized?
Malaika mkubwa anakuja anauliza, je, ulibatizwa?
He said, I have no idea what you're talking about.
Na anasema mimi sina habari ya hiyo.
So now this angel at this point, they are frustrated.
Huyu malaika sasa amekasirika.
Because you have to remember, many people are dying every second. The AIDS people are saying 7 people per second. The cancer, they are saying 10 people per minute. So people are dying.
Watu wanakufa kila dakika, wale watu wa ukimwi wanakufa kwa dakika moja 7, wa kansa 10.
So it means the line in heaven is long for people who want to get in heaven.
Kwa hivyo hiyo mstari ni mkubwa sana kwa watu wanaotaka kuingia mbinguni.
So you cannot come here when you're not prepared and stop the line.
Na huwezi kuja hapa kama hujajitayarisha alafu ukwamishe mstari.
So the angel is frustrated, saying, so why are you here?
Sasa yule malaika anachanganyikiwa, anamuuliza kwa nini uko hapa?
And the thief said,
Na yule mwizi anasema,
the guy on the middle cross said I can come.
yule jamaa pale msalabani aliniambia nitakuja.
That's all I know.
Hiyo ndio nayojua.
The guy on the middle cross said I can come.
Yule jamaa pale msalabani ndiye aliniambia naweza kuja.
We challenge people to know biblical doctrines.
Tunawapatia watu changamoto kuelewa mafundisho ya Biblia.
We challenge people to know what God has done in your life.
Tunawapatia watu changamoto kuelewa ni nini Mungu amefanya maishani mwako.
But that knowledge will not take you to heaven.
Na hiyo ufahamu hautakupeleka mbinguni.
Your master's degree, your diploma, your catechism, whatever it is, will not get you to heaven.
Shahada zako, elimu yako ya dini, vyote vile havitakupeleka mbinguni.
What will get you to heaven is the grace of God that will open the door for you so that you get in without working for it.
Kile kitakupeleka mbinguni ni neema ya Mungu itakayofungua mlango kwa ajili yako ili ukaingie pasipo kufanyia kazi.
Praise God. That's grace.
Hiyo ni neema.
So you ask yourself, so this man asked me, so what has faith got to do with anything?
So imani inaifanya nini?
Because if we are going because God has saved us,
Kwa kama tunaenda na kwa sababu Mungu ametuokoa,
then why are the other people in the world being told that they're going to hell?
na kwa nini hao watu wengine kule duniani wanaambiwa wanaenda jehanamu?
It is one thing for somebody to open the door for you.
Ni kitu kingine mtu kukufungulia mlango,
It's a whole different ballgame for you to get into the car.
ni kitu kingine tofauti ya wewe kuingia katika mlango.
Grace offers you salvation.
Neema inakupatia wokovu.
Faith allows you to take it in.
Imani inakufanya uweke ndani.
For example, if I say here, the first person to greet me, I'll give them 500 shillings.
Mnaposema hapa, kwa mfano niseme yule atakayesalimia wa kwanza atampa 500.
The first person to greet me, I'll give them 500 shillings.
Wa kwanza atakayesalimia nitampa 500.
Nipe.
Ni kusema amesema amesema.
Where is my phone? Nitakupatia baadaye.
Simu yangu iko wapi? Nitakupatia baadaye. Neema inakushukuru.
You see, grace extended
Hiyo neema imepeana 500.
Nani mwingine anataka 500 aje aseme? Faith, grace has offered 500 shillings.
Neema imepeana 500.
Faith has helped you pick it up.
Imani imekusaidia kuchukua.
But you see, if we are going to heaven not because of whatever we have done,
Kama tunaenda mbinguni si kwa sababu ya vile tumefanya.
then why don't we do anything we want?
Kwa hivyo kwa nini tusifanye chochote tunataka?
That's why Paul is telling Titus,
Kwa hivyo Paulo ndio hapa anamwambia Tito,
for the grace of God has been revealed to everybody.
maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
For the grace of God that brings salvation has appeared to everybody.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
But it is not a license to sin,
Lakini sio cheti cha kufanya dhambi.
because verse 12 says it is teaching people to say no to ungodliness.
Maana mstari wa 12 nasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia.
Anybody who thinks grace allows people to sin,
Yeyote anayefikiria kwamba neema inawaruhusu watu wafanye dhambi,
that person is not talking about grace.
huyo mtu hazungumzii kuhusu neema.
He is talking about something totally different.
Anazungumzia kitu kingine tofauti.
I have no idea what he's talking about because I've never talked about it.
Sio juu anaongelea nini. Kwa sababu mimi sijaongelea hiyo.
So don't ask me, so what is he talking about?
Sasa utaniuliza mimi ninazungumzia nini?
Anybody who thinks grace is a license to sin
Yeyote anayefikiria kwamba neema ni cheti ama ni ruhusa kufanya dhambi
has not understood a minute about grace.
hajaelewa chochote kuhusu neema.
Because grace has appeared to people.
Kwa sababu neema imefunuliwa kwa watu wote.
The grace that brings salvation has appeared to people.
Neema inayoleta wokovu imefunuliwa kwa watu wote.
But not only is it bringing salvation, it is teaching us to say no to ungodliness.
Si kwamba tu inaleta wokovu, inatufundisha kusema la kwa mabaya.
If there is anything that makes people to say no,
Kama kuna kitu kinaweza kufundisha watu kusema hapana, si sheria, ni neema.
it's not the law, it's grace. In fact, in the contrary, I will never have known sin if it wasn't for the law.
Kwa sababu kwa kiwango kingine mimi nisingejua dhambi kama singekuwa ni kwa sheria.
I will never have known the law, sin.
Singekuwa nimejua dhambi.
And Paul confirms that.
Na Paulo anazungumza
The reason we know that killing is bad
sababu ya kwamba tunajua kuua ni kubaya
is because it is written in the penal code of this country.
ni kwa sababu imewekwa katika sheria za nchi hii.
Law brought us to the awareness of sin.
Sheria ilituleta katika ufahamu wa kujua dhambi.
These young boys and girls here,
Hawa vijana wa kike na wa kiume hapa,
because they have never been given the law,
kwa sababu hawajapewa sheria,
they don't know that murder exists.
hawajui ya kwamba uuaji una uko.
A 7-year-old kid does not know something called murder.
Mtoto wa miaka 7 hajui chochote kuhusu uuaji.
Even if they were to take a gun and kill somebody,
Hata kama wangechukua bunduki waue mtu,
they will not be guilty of murder.
hawatakuwa na hukumu ya kuua.
If this boy takes the poison that you have put for rats in the house
Kama huyu kijana achukue ile sumu ambayo umetuwekea katika nyumba na aiweke kwenye supu
and adds it in a soup and feeds the children in the community,
na walishe watoto kwenye kijiji,
this child will never see the door of jail.
huyu kijana hataona njia ya mlango wa gereza.
In fact, to the contrary, Wilson will be in jail for negligence.
Wilson atakayefungwa jela kwa sababu ya upuzi.
The awareness of the law brings sin.
Ufahamu wa sheria ndio unaleta dhambi.
It is the awareness of the law that brings sin.
Ufahamu wa sheria ndio unaleta dhambi.
If you want young boys here to fornicate as if it is their contract, as if they have a contract for it,
Ukitaka vijana hapo wafanye usherati kana kwamba wana contract ni wana mkataba.
Mkataba. Preach about fornication every day.
Zungumzia kuhusu usherati kila siku.
Because the more you preach it, the more I'm looking at these guys, I'm saying, by the way, they're beautiful.
Unapohubiri ndio hiyo unazidi kuangalia warembo na wana wazuri.
The more you talk about fornication, the more you want me to do it now, because if you can take 7 hours talking about it, it must be a good thing.
Unapoendelea kuzungumzia kuhusu usherati, kama utaweza kuchukua masaa 7 kuongelea kitu inaonekana ni nzuri, basi itatufanya nifanye.
If you're talking about it every Sunday, it means you tried it and it was
Jumapili,
It means you did it and you know it is good.
ni kwamba ulishafanya na ukajua ni tamu, na kama si tamu
Because if it is not good, if it is not, if it is meaningless, it will not have the value of talking about.
na kama haina maana, haingekuwa na thamana ya kuiongelelea kila wakati.
That's why I don't talk about that stuff here.
Ndio maana siongee kuhusu hiyo.
If you want to go and drink beer, go and drink beer.
Kama nakwenda kulewa, nenda ulewe.
I will not glorify beer on this pulpit.
Sitatukuza bia hapa kwa madhabahu.
I will not glorify sin on this pulpit.
Sitatukuza dhambi hapa kwa madhabahu.
Because the moment you talk about people, about sin,
Wakati unapozungumzia kuhusu dhambi,
you make people want now to go and see what does it look like.
unawafanya watu wajaribu sasa watafute kujua hii kitu inafanana na aje.
Noah did not even know that there's something called fornication.
Noa hakujua kwamba kuna kitu kinaitwa usherati.
Now that we have talked about it, now he's going to Google.
Sasa vile tumeiongelelea, sasa atakukuru
What is fornication?
ni nini usherati?
There are people here who don't know what muguka is.
Kuna watu hapa ambao hawajui mgoka ni nini.
So you talk about it Sunday in, Sunday out. Eh?
Unapozungumzia Jumapili mpaka Jumapili nyingine.
Hata pia mimi nitaenda kuionja sasa because now you sasa tufanyaje? Si pia mimi nitaionja. Law is what brings sin.
Sheria ndio inayoleta dhambi.
Grace teaches us to say no.
Neema inatufundisha kusema la.
The moment you understand the grace of God,
Ule muda utajua neema ya Mungu.
that He has saved you without your single cent,
Ya kwamba amekuokoa pasipo na shilingi yako.
that He has saved you without you working for Him,
Ya kwamba amekuokoa bila wewe kufanya chochote.
irrespective of your weaknesses and misdoing, He is still saving you.
Hata hii mbali na mapungufu yako ulionayo bado anakuokoa.
You'll start stepping away from sin all by yourself.
Utaanza kujitoa katika dhambi wewe mwenyewe,
But the grace of God has been revealed to all men, bringing salvation, but also teaching us to say no to ungodliness
kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa, inaleta wokovu, na pia inatufundisha kusema hapana kwa mabaya
and to live a righteous life in this world.
na kuishi maisha ya haki katika huu ulimwengu.
That is the doctrine of grace, my friend.
Hiyo ndio fundisho la neema, rafiki zangu.
That is the doctrine of grace.
Hayo ndio mafundisho ya neema.
That after you believe in Jesus Christ, the doors of heaven are open for you.
Baada ya kumwamini Yesu Kristo, milango ya mbinguni iko wazi kwa ajili yako.
It doesn't matter what you do in the middle.
Haijalishi nini unafanya hapa katikati.
Now, I'm not saying that you do something in the middle.
Sijakwambia ufanye vitu hapo katikati.
But whether I say you do or you don't, the truth of the matter is you will do.
Hata niseme ufanye usifanye, ni kwamba wewe utafanya tu.
So whether you do or you don't, which you will do, the gates of heaven are still open for you.
Ufanye usifanye, ambapo utafanya, malango ya mbingu yako wazi.
You need to appreciate what God has done for you.
Unatakikana kushukuru kwa kile Mungu alichokufanyia.
You need to appreciate the salvation that God has given you.
Unahitaji kufurahia ule wokovu ambao Mungu amekupatia.
No wonder in the book of Hebrews, the Bible says,
Ndio maana katika kitabu cha Waebrania Biblia inasema,
how can we escape then if we do not value such a great salvation?
tutaponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii?
That is the grace of God that has brought salvation, but also is teaching us to say no to ungodliness.
Hiyo ndio neema ya Mungu ulioleta wokovu, na pia mbali na kuleta wokovu inatufundisha kusema la kwa mambo yasiyo ya sawa.
Now, if you have your Bible, and especially the Swahili readers, I want you to read Titus chapter 11, chapter 2, verse 11. Let's begin with the first word.
Wewe kama una Biblia ya Kiswahili pale ulipo, nataka tusome Tito 2:11 kuanzia mstari ule wa 11.
We are talking about reparenting our youth.
Tunazungumzia kuhusu kuwalea tena vijana wetu.
So if you think we are encouraging our young people to drink and whatever,
Unapofikiria kwamba tunawajenga wa vijana wetu uendelee kukunywa na kufanya vitu zingine,
well, I'll give you the privilege of continue thinking about it.
nitakupatia ruhusa uendelee kuzungumzia, kufikiria hivyo.
I saw this meme on internet, the memes.
Niliona hiyo kwenye mtandao.
Those two pictures. And he says, I hear, what is this talking about? I hear there are people talking about me outside there.
Kuna watu ambao wanaongea kunihusu huko nje
Or they believe that I'm this and this. Huh?
na wanaamini kwamba mimi niko hivi na hivi,
I'll not even defend myself.
hata sitajitetea,
Let them continue believing that.
waendelee kuamini hivi.
Let Let them continue believing. So if people think we are encouraging sin in this church,
Waendelee kwa. Kama watu wanafikiria kwamba tunatia mkazo dhambi hapa kanisani,
let them continue believing that.
waendelee kuamini hivyo.
At least if it's making them happy, let it make them happy.
Kwanza hata kama hiyo ndio inawafurahisha basi waendelee.
What does the Bible say in Titus chapter 2 verse 11?
Biblia inasemaje? Tito 2 mstari wa 11.
Tito 2:11.
Maana ngoja wewe. Come back again.
Maana neema ya Mungu.
Maana ngoja, maana. Maana gani? Maana gani? Maana ya pesa? Maana ya mama yako? Maana ya baba yako? Maana gani? Kwa maana. Sema kwa maana. Kwa maana. Neema ya Mungu. Neema ya nani? Kwa maana ya nini? Ya kwenu Kikuyuni? Ya kwenu Kisii? Kwa maana ya nini? There is a reason why we are in verse 11.
Tuna sababu ya kwa nini tuko mstari wa 11.
Changamuka bana. Changamuka bana. Nikisema kwa maana na unasema kwa maana. Unanipunguzia anointing hapa.
Tuendelee.
There is a reason why we are saying because the grace of God.
Tuna sababu kwa nini kusema maana neema ya Mungu.
Something has been discussed.
Kuna kitu kimezungumziwa hapo, vitu vimeshaongelewa hapo,
Things have been said. And it is because of that that we are coming to verse 11.
na ni kwa sababu ya hiyo ndio maana tunakuja mstari wa 11.
Because the grace of God has been revealed.
Kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa.
What has been said
Ni kitu kilichozungumziwa, nini kimezungumziwa?
to bring us to this is the reason the grace of God has been revealed.
Nini kimezungumziwa ili tufike kwa sababu ya neema ya Mungu imefunuliwa?
Titus chapter 1.
Tito 1.
Titus chapter 1 talk about the salutation. Paul is greeting Titus.
Paulo anamsalimia Tito.
And then he goes on to talk about why he has sent him to Crete.
Anajaribu kumweleza, anazungumzia kwa nini akamtuma Krete.
The responsibility that he has given him in Crete.
Ile jukumu ambalo amepatia pale Krete.
And one of those responsibilities is coming now in chapter 2 verse 1.
Na jukumu mojawapo ni inakuja hapa Tito 2:1.
But as for you,
Lakini wewe,
now I'm talking to the pastors now.
nazungumzia wachungaji sasa.
But as for you, Titus, speak the things which are fitting with sound doctrine.
Lakini wewe Tito, nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
I've left you in Crete so that you can take care of business.
Nimekuacha pale Krete ili ukawachukue ukawachunge hawa.
Later on, in the end of chapter 2,
Pale mbele mwisho wa hii sura ya pili,
Paul is finishing with this statement.
Paulo anamalizia na msemo huu:
Let no one disrespect you.
mtu yoyote asikudharau.
Remind them of these things.
Wakumbushe kuhusu mambo haya.
But let's go back to chapter 2, verse 1.
Twende Tito 2:1.
But as for you, speak the things which are befitting sound God.
Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
Do not preach because of your stomach.
Usizungumze kwa sababu ya tumbo lako.
Don't twist the scriptures because of your needs.
Usigeuze maandiko kwa sababu ya matamanio yako.
Don't twist the scripture because you fear people.
Usibadilishe maandiko kwa sababu unaogopa watu.
Do not twist the scriptures because you love people.
Usibadilishe maandiko kwa sababu wapenda watu.
But as for you,
Lakini wewe
commit yourself to teaching sound doctrine.
jiweke katika mafundisho, katika hali ya kufundisha maneno yenye uzima.
What are those sound doctrine that Paul is talking about?
Je, hayo mafundisho ya uzima ni gani?
We are talking about reparenting our young people.
Tunazungumza kuhusu kuwalea upya vijana wetu.
Verse 2.
Mstari wa pili,
Older men be temperate,
ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
dignified, sensible, sound in faith, in love, in perseverance. Old men.
Wazee wote.
Nawaambia nyinyi wazee.
I'm talking to you elders.
Wazee.
Elders.
Paul is being told to teach sound, that which is befitting sound doctrine.
Paulo Tito anaambiwa afundishe mafundisho ambayo yanaleta uzima.
And the first thing that he's being taught to teach is that Martin, be temperament,
Na kitu cha kwanza anachoamriwa kufundisha ni Martin, uwe mwenye kiasi,
be dignified,
uwe mstahivu,
be sensible.
uwe mtu wa busara.
Let us talk about those three words.
Hebu tuongelee hayo mambo matatu.
Temperament.
Kiasi.
Amen. As a man, especially an old man,
Kama mwanamume mzee
you must get to a place where you speak slowly.
unatakikana ufike mahali ambapo unaongea polepole, unachagua maneno yako.
You choose your words. We had a meeting where Ben was, one meeting with the team.
Tulikuwa na mkutano wakati Beni alipokuwa,
No, we meet. Ben was in one of my meetings.
Beni alikuwa katikati ya mkutano wangu.
So when his time to speak came,
Alipofika wakati wake wa kuongea,
he took us to a journey to Samburu.
akatuchukua hatua ya Samburu, akatupeleka Kwale, akaenda Lamu.
He took us to Kwale. Then went to Lamu.
Wazee muwe wastahivu,
Be dignified. Be dignified in your character.
muwe wastahivu katika tabia zenu,
Because there are young people here who are watching you.
kwa sababu vijana walioko hapa wanaoangalia,
We can't talk about reparenting the youth.
hatuwezi kuongelelea kuhusu kuwalea vijana tena.
If you as an old man is coming to church late, does not respect your bosses,
Kama wewe kama mzee unakuja kanisani kuchelewa, huwezi kuheshimu wakubwa wako,
you speak vulgarly.
unazungumza hovyo hovyo,
How do we reparent our young people
utawezaje kuwalea tena vijana
if you have no self-control?
kama huna hali ile ya kujimudu mwenyewe?
Titus, speak things which are befitting to sound doctrine.
Tito, ongea mambo ambayo ni ya mafundisho ya ukweli.
One of them is,
Jambo lingine ni kwamba, jambo moja ni kwamba
older men are supposed to be temperament.
wazee wawe wenye kiasi,
They are supposed to be dignified.
wanastahili kuwa wastahivu.
When you come to church, we must know there's a difference between Mzee and a young man.
Unapokuja kanisani, tujue kuna tofauti ya mzee na kijana.
We must be dignified.
Tuwe na utofauti
The way we walk must be dignified.
katika hali zetu za kutembea,
The way we dress must be dignified.
njia ya kuvaa pia,
Because the grace of God has been revealed.
kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa.
Because the grace of God has been revealed.
Kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa.
Teach old men to be temperament.
Wafundisha wazee wote wawe wenye kiasi, wawe wastahivu,
Teach them to be dignified. Teach them to be sensible.
wawe wenye busara,
Teach them to use their brains.
wawe wazima katika imani, watumie akili zao vizuri, watu wa busara.
Sensible. Before you talk about something,
Kabla ufikirie kuhusu kuongea kitu,
talk it in your head first.
izungumzie kichwani mwako kwanza.
Listen to what it is saying.
Hebu isikize na kuambia nini.
I know this is going to sound bad.
Hii itaeleweka vibaya.
Usiongee kama mwanamke.
Ndio hivyo. Don't talk like women.
Amesema ita sound vibaya. Tuendelee.
But that is truth.
Lakini hiyo ni ukweli.
You see, some women just talk and talk and talk.
Wanawake wengine ni kuropokwa ropokwa.
Do you know the Bible did not tell us to keep quiet we are in church?
Unajua Biblia haijatuambia sisi tunyamaze tukiwa kanisani.
The Bible says women are supposed to keep quiet when they're in church.
Inasema Biblia inasema kwamba wanawake ni wanyamaze kanisani.
There's a song in my car
Kuna wimbo pale kwa gari yangu
that a young man is waiting for a girl.
ya kwamba kijana anangoja msichana,
And so he's getting irritated because the girl is getting late.
anachomeka kwa sababu ili msichana alifiki.
So an old man is sitting by him.
Halafu mzee amekaa hapo karibu na yeye.
You understand? An old man. An old man who's sensible.
Mzee ambaye ako na busara.
Asking, why are you angry?
Kwa nini umekasirika?
Oh, I'm waiting for this fiancé of mine, he's not here.
Na ngojea huyu mchumba wangu afike hapa.
I said, that should not make you angry.
Hiyo sikuletee shida.
Me, I've been waiting for my wife for 50 years.
Mimi nilikuwa namngojea mke wangu miaka 50.
The first time I went for a date,
Mara ya kwanza nilipoenda
I was there 15 minutes early.
nilikuwa dakika 15 Mbeleni.
She was not ready until half an hour later.
Hakuwa tayari mpaka nusu saa baadaye.
Now talk about the wedding day.
Hebu zungumzia kuhusu siku ya harusi.
We waited for 3 hours.
Tulingoja masaa 3.
Oh, my friend, wait.
Kijana ngoja.
But he said, every time I have waited, oh, the wait has been worth it.
Lakini kila wakati nilipongoja, ile kungoja imekuwa ya thamani.
Oh, talk about the honeymoon wedding night.
Hebu tuzungumzie kuhusu ile usiku wa
It was worth it. It was worth the wait.
ule usiku ule wa ndoa.
Hey. It was worth the wait.
Ilikuwa ni, yani ile kungojea ilikuwa na thamani.
But then he says, I hope when I die,
Alafu anasema, na mimi nitakapokufa,
I hope there will be a bench somewhere.
naona nafikiri nitakapokufa kutakuwa na bench mahali,
Because I know it will take her time before she comes home.
itakuwa atachukua muda kabla ya kuja hapa.
You didn't get the joke, eh? It has to be allowed to sink in.
Hujaipata hiyo, lazima iruhusiwe ipoe.
Somebody said,
Mtu akasema
in heaven, I know there will be celebration and whatever,
mbinguni kutakuwa na sherehe na kila kitu,
but in the Bible says, there will be a 30 minutes wait, silence.
na Biblia inasema kuna dakika 30 za kunyamaza,
Because the women will still not have arrived yet.
sababu wanawake watakuwa bado hawajafika.
No, as an old man, be sensible, my friends.
Mzee, kuwa na busara, rafiki yangu.
Titus,
Tito,
teach those things that are befitting with sound doctrine.
mfundishe mafundisho yenye uzima,
Which is also teaching older women, verse 3, teaching older women
vivyo hivyo na wazee wa kike
to be reverent in their behaviors.
wawe na mwenendo wa utakatifu.
To be reverent in their behaviors.
Mwenendo wa utakatifu.
I didn't write this book.
Sikuandika hii maandiko,
So the next word that comes, please don't hit on me.
kwa hivyo hilo neno linalokuja hapo mbele usijaribu kulikasirikia.
Not malicious gossips.
Ha?
Not malicious gossips.
Wasiwe wasingiziaji.
I didn't write this.
Sikuandika hii.
Teach older women, number one, wawe na heshima.
Wafundishe wanawake wa kike wa kizee, kwanza wawe na mwenendo wa utakatifu,
Reverence in their behaviors.
wawe na mwenendo wa utakatifu,
Number two, not malicious gossipers.
wasiwe wasingiziaji.
I can tell you in this church, we have a club of women who are malicious gossipers.
Naweza kuambia hapa kanisani tuna kilabu ya wanawake ambao ni wasengenyaji, wasingiziaji.
They're there.
Wako hapa,
You know them.
mnawajua, mnajua huyo mkubwa wa wanawake.
You know the chair lady. We just don't mention names, but we know who chairs that committee.
Hatutaji majina, tunajua ni nani anaongoza kikundi hicho, tunajua nani ambaye ni mwandishi kwa hiyo kikundi.
We know who is the secretary in that committee. Just don't look at me like that.
Msiniangalie hivyo.
Once in a while you've joined the club.
Wakati mwingine tunaingia huko na tunaangalia kama tuko na,
I'm not sure whether you have membership, but I know at one point you've attended the meeting.
lakini kuna wakati tumeingia hapo,
Tell them not to be gossipers.
wasi wasengenyaji ama wasingiziaji.
Titus,
Tito,
speak the things which are pertaining sound doctrine.
zungumzia mambo yanayoleta uzima.
What is that?
Ni nini hiyo?
By telling women not to be malicious gossipers.
Kwa kuambia wanawake wasiwe wasingiziaji,
And then tell them not to drink too much wine.
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi.
Yeah, I'm not saying they should not drink, but let them drink slowly.
Sijasema wasikunywe, lakini wakunywe polepole,
Not too much.
wasinywe mvinyo nyingi.
Pombe nyingi achia wazee. I'm reading in the Bible.
Je, hatusomi Biblia?
I'm reading in the Bible. Tell them to encourage the young women to love their husbands.
Waambie bali wafundishe wafundishao mema.
No, no. Verse 4.
4 verse 4.
That they may encourage the young women to love their husbands.
Verse 4.
Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
and to love their children. Ben and Pastor Wilson always call people here. Come and share things.
Ben na Pastor Wilson wanaita watu hapa, njoo tushirikiane maneno.
This is an opportunity for an old woman to stand here and say, today I was reading the Bible and I want to encourage our young people to obey their husband and love their husband.
Huu ndio wakati ambapo mzee anaweza kusimama hapa na ajaribu kuwafundisha wale wanawake vijana wapende waume zao.
But how do you do that when you know you don't even obey your own husband?
Wewe sasa utafundishaje wanawake wadogo wakati mwenyewe tayari hujali bwanako?
We know you don't love your husband.
Tunakujua hupendi bwanako.
Tell them to be sensible,
Na kuwa wenye kiasi,
to be pure,
kuwa safi,
to be workers at home.
kufanya kazi nyumbani mwao.
Tell our young people to be busy at home.
Waambie wakaweze kuwa wanafanya kazi katika nyumba zao.
The older women are supposed to teach the younger women to be busy at home.
Wanawake wazee wanapaswa kufundisha wanawake wadogo kwamba wakaweze kuwa watu wa kufanya kazi nyumbani mwao.
But you see, to teach a young person sometimes does not mean you have to say something.
Lakini mara nyingine kufundisha mtu mdogo haina maana kwamba uongee kitu.
An evangelist said, preach the word always.
Mwinjilisti anasema kwamba fundisha neno hubiri neno kila wakati.
If necessary, use words.
Kama ni muhimu ama kama itatakikana utumie maneno.
But always preach the gospel.
Lakini kila wakati hubiri Injili.
But when it is necessary, then you can use words.
Lakini ikibidi unaweza ukatumia maneno.
Meaning that you can preach without saying a word.
Inamaanisha kwamba unaweza kuhubiri kabla kuzungumza kitu.
You can teach these young ladies without using words.
Unaweza kuwafundisha hawa wanawake wadogo ama wachanga kabla kuzungumza neno.
You can teach them how to dress without saying a word.
Unaweza kuwafundisha kuvaa kabla kuongea kitu.
You can teach them to be reverent without uttering a word.
Unaweza kuwafundisha wawe watu wa heshima pasipo kuzungumza kitu.
Tell the older women to teach the younger women to be sensible.
Wafundishe wazee, wafundishe wamama wadogo wakuwe watu ambao wako na busara.
Likewise, urge the young women, young men also, to be sensible. 6.
Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi.
Sensible.
Kiasi.
Young men that are here.
Vijana wale mko hapa, kuwa mtu wa kiasi.
Be sensible. Use your brain.
Tumia akili yako.
Use your brain.
Tumia akili.
Some of the things that you young people do
Vile vitu ambavyo nyinyi vijana mnafanya
are supposed to be done by madmen.
ni vitu ambavyo vinafaa vifanywe na uenda wazimu.
I mean, you want to drink a beer, go drink a beer, but you don't have to drink mpaka sasa ujikojolee. You are being insensible.
Hata kama ni kukunywa bia unakunywa, lakini sasa usikunywe mpaka ukajikojolea. Hiyo ni kukosa akili.
I know you love sex, but you cannot sleep with the mother and the child at the same time.
Najua unapenda ngono, lakini huwezi kulala na mama na msichana pamoja.
Huwezi kutongoza mama, mtoto wake, shangazi yake. Yaani wewe, kwani umekuwa kuku? Be sensible.
Kuwa na busara. Sio lale na mama, lale na mtoto, shangazi na vitu kama hizo. Kwa ni wewe kuku.
Be sensible.
Kuwa na akili.
Vitu zingine ambavyo tunakanyana hapa, hatufai kukanyana.
Kuna vitu ndio hiyo amesema.
They should be sound in speech. Verse 8.
Na maneno yenye uzima.
I'm talking to men now here, young men.
Nazungumza na vijana hapa.
I know you love football.
Najua unapenda mpira, lakini unapozungumzia mpira,
But when you're talking about football, use sound words.
zungumza maneno yenye uzima.
Sometimes you hear people talking about football and you think they are talking about women.
Saa zingine unasikia watu wanazungumza kuhusu mpira, unashangaa wanaongea kuhusu wanawake ama vipi?
Because the things they say don't make sense.
Kwa sababu yale mambo wanaongea hayaleti
And then they are telling each other, oh, tumekufanya hivi. Sasa umenifanya hivi wapi? Where did you do me like that?
hivyo. Wamesema tumekufanya hivi, tumekufanya hivi, na ni hivyo vingine na si hivyo.
Titus,
Tito,
teach what pertains to young people, to sound doctrine.
fundisha mambo yaletayo uzima.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa.
Because the grace of God has appeared. Why are we teaching ourselves these things?
Kwa nini tunajifundisha mambo haya? Kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa kwa kila mtu, inayoleta wokovu
Because the grace of God has appeared to all men, bringing salvation, teaching us to deny ungodliness.
na inatufundisha kukataa ubaya.
A correct character
Tabia iliyo ya sawa
is a development to a good understanding of salvation by grace.
ni mwendelezo wa kuelewa wokovu wa neema.
Good character.
Tabia nzuri, tabia nzuri,
Good character is a natural development
tabia nzuri ni ukuaji wa kihalisia
of a good understanding of the doctrine of salvation by grace.
wa kuelewa mafundisho ya wokovu kupitia neema.
If you do not understand the grace of God, you will think you're doing God a favor by serving Him.
Kama uelewi neema ya Mungu, utafikiria kwamba unamfanyia Mungu kama favor, yani unafanyia Mungu vitu vya kibahati.
If you don't understand the doctrine of grace,
Usipoelewa maneno ya neema,
if you don't understand that we are here by grace alone,
kama hutaelewa kwamba tuko hapa kwa neema peke yake,
you will think giving 10 shillings is like being robbed 100 million.
ni kwamba ukitoa shilingi 10 ni kama umenyang'anywa milioni 100.
Good character is a natural development
Tabia njema ni ukuaji wa kihalisia
of a good understanding of the doctrine of salvation by grace.
wa kuelewa vyema mafundisho ya wokovu yanayoletwa na neema, kwa sababu
Because the grace of God has appeared to all men,
neema ya Mungu imefunuliwa kwa kila mtu, inayoleta wokovu.
bringing us salvation. Teach the old men.
Wafundishe wazee, wafundishe wanawake wazee,
Teach the older women. Let them teach the young ladies.
fundisha wanawake wadogo, fundisha wale vijana.
Teach the older men, the younger men. Why?
Kwa nini?
Because the grace of God has appeared
Kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa
that brings salvation
ambayo inaleta wokovu,
and teaching us to deny ungodliness
na hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya
and to live sensible lives in this present age.
na tuishi maisha ya haki katika ulimwengu huu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Let's reparent our youths.
Tuwalee tena vijana wetu,
But before we do that,
lakini kabla tufanye hivyo,
let's evaluate what have we been taught.
tuweze kuangalia ni nini tumefundishwa.
What have we been taught?
Tumefundishwa nini?
Older men, you have a responsibility in this church.
Wazee mna jukumu katika hili kanisa.
Older women, you have a responsibility in this church.
Wanawake wazee mna jukumu katika kanisa hili.
Younger ladies, you have responsibilities in this church.
Wanawake wa umri hapo fulani mna jukumu.
Young men, you have responsibilities in this church.
Vijana mna jukumu katika hili kanisa.
Let everybody take up their responsibilities.
Kila mtu achukue jukumu lake.
Why?
Kwa nini?
Because the grace of God has appeared to all men.
Kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa kwa kila mtu.
It has brought salvation.
Imeleta neema
And also it has brought teaching on how to deny ungodliness.
na pia imetuletea mafundisho ya kukataa mabaya.
God bless you.
Mungu awabariki.